Ni ili tuwe mashahidi waaminifu wa Kristo Yesu, na shahidi kibiblia ni mfia imani. Kwa ili tuwe wafia imani wa Yesu Kristo Bwana wetu, ni ili tufike mahali tusimwache Yesu kwa chochote. Na ndio maana maandiko yanasema, ukisoma kitabu kile cha Luka 24:49, anasema ya kwamba tazama, nawaleteni juu yenu Roho Mtakatifu. Anasema nawaleteni juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini msitoke hapa mjini mpaka mvikwe uweza. Kwa nini? Kwa sababu alifahamu ya kwamba hawa nataka niwatengeneze kuwa wafia imani au wafia dini, na ili wakaifia imani wanahitaji nguvu ya ziada ya Roho Mtakatifu. Na yule yule Roho Mtakatifu aliyenenwa kimaandiko na ndio anayetawala na kuliongoza kanisa hata sasa. Na hata mchana wa leo ninavyozungumza hivi, naiona nguvu ya Mungu aliye hai ikishuka katikati yetu, na hakuna atakayebaki kuwa hivi alivyo. Kuna jambo linakwenda kutokea. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Lakini pia ni ili tuwe na ujasiri wa kuitetea imani kama vile akina Stefano, kama vile akina Stefano. Lakini pia ili tuweze kushinda vita dhidi ya majeshi ya pepo wabaya. Kumbuka shetani ajenda yake ni kumtesa kila mtu wa Mungu, na anajisikia vizuri kuwatesa watu wa nani? Wa Mungu, na majeshi yake ameyatuma. Sasa ili tuweze kushinda vita hizi, maandiko yanatuhitaji tuhakikishe tunayo Roho Mtakatifu. Semeni amina watakatifu.
Amina.
Maandiko yanasema hivi kwenye Waefeso 6:12, vita vyetu si juu ya damu wala nini, lakini ni katika ulimwengu na wakuu wa giza na majeshi ya pepo. Sasa ili tuweze kushinda haya, tunahitaji nguvu ya nani? Jamani amina.
Amen.
Jamani amina.
Amina.
Lakini pia ili tuweze kuishi maisha matakatifu, ili tuweze kuishi maisha matakatifu, inatuhitaji tuwe na Roho Mtakatifu. Lakini pia ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu, nimeacha kopi nyingine kwa mzee, atanisaidia. Kwa wale wanaohitaji watatoa tu kopi, ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu aliye hai. Sasa nini kinatokea wakati wa mwisho au Roho Mtakatifu anapomwagwa kwa kanisa? Nini kinatokea? Nataka nikakuombea. Nini kinatokea wakati Roho Mtakatifu anapomwagwa kwa kanisa? Ukisoma kitabu kile cha Yohana 2:28 mpaka 32, maandiko yanasema hata itakuwa baada ya hayo nitamimina roho wangu juu ya wote wenye mwili, nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Anasema watoto wenu au wana wenu waume kwa wake watatabiri, lakini juu ya wazee wenu anasema wataota ndoto, lakini juu ya watoto, juu ya vijana wenu wataona maono. Lakini anasema hawachi nyuma, anasema na juu ya watumishi wangu wa kike kwa wa kiume nitamimina roho yangu. Na Bwana yuko mahali hapa, na nataka niseme ya kwamba ni wakati ambao Mungu anataka kuitumia kanisa lake, na Mungu atakwenda kuinua vijana na kuwapaka mafuta kwa ajabu na kuwatumia kwa matendo makuu yake. Nataka niseme vijana, ni kweli jamii inaonekana kuwadharau, lakini Bwana anaenda kuinua vijana wa kanisa hili na kuwapaka mafuta kwa ajabu na kuwatumia kwa matendo makuu yake. Lakini Bwana wapaka mafuta akina WWK, akina mama wa kanisa hili, na Bwana anaenda kuwatumia kwa matendo makuu yake. CMF, Bwana wapaka mafuta na anaenda kuwatumia kwa matendo makuu yake. Lakini watoto wetu Bwana wapaka mafuta na Bwana atawatumia ninyi kuwafungua waliofungwa na vifungo vya ibilisi na mikataba ya shetani. Bwana atawatumia kuivuna Kyela kwa Yesu, kuivuna Tanzania kwa Yesu. Bwana atawatumia ninyi. Jamani, haleluya! Mambo yanayotokea, jambo la kwanza, watu wanaponywa. Roho Mtakatifu akimwagwa kwa kanisa, wagonjwa wanapokea uzima wao, wagonjwa wanapokea uponyaji. Ni kweli kuna jambo unalo sirini, alafu kuna mengine hujawahi kumwambia mtu, lile pungufu ulilonalo. Kuna upungufu fulani usemi kwa watu, una siri nayo moyoni. Nataka nikwambie mchana wa leo, Mungu aliye hai anakwenda kuliondoa hilo jambo.
Yesu kazi yake anapomwaga Roho Mtakatifu kwa kusanyiko lake, jambo la kwanza linalotokea, wagonjwa na wadhaifu wanapokea uzima wao. Na nataka niseme kama uko dhaifu hapa, Yesu anakwenda kukupa uzima wako. Sema amina, amina, amina. Roho yuko hapa kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Lakini watu wanaokolewa kutoka katika vifungo vya shetani, watu wanaenda kuponywa, watu wanakwenda kuokolewa, lakini watu wanafanywa kuwa watumishi katika wito mkuu. Mungu ataenda kuita watu wake, na hakuna tabaka kwa Mungu wetu katika wito. Anaweza kawaita wanawake na atawapaka mafuta ya ajabu na mtatumiwa kwa matendo makuu yake, lakini atawainua vijana kwenye wito mkuu na kuwatumia kwa ajabu ajabu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hana upendeleo. Nasema Mungu hana upendeleo. Nasema Mungu hana upendeleo. Wewe uliyejidharau, acha kujidharau. Na hata kama kuna watu wamekudharau, nasema Mungu anakwenda kukutumia. Nasema Mungu anakwenda kukutumia. Wewe uliyedharauliwa, Mungu anakwenda kukuinua. Nasema Bwana atakutumia wewe. Jamani, haleluya! Mungu anakwenda kuwainua watu wake. Mungu anakwenda kuwainua watu wake. Na kanisa hili Mungu anakwenda kuliinua. Nasema kanisa hili hamtabaki hivyo mlivyo. Nasema hamtakaa hivyo mlivyo tena. Yesu anakwenda kuwatumia kwa matendo makuu yake. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Nasema uamsho mpya unakwenda kutokea. Nasema uamsho unakwenda kuzaliwa. Nasema uhai mpya unakwenda kuzaliwa. Nasema uzima mpya unakwenda kuzaliwa. Nasema baraka ya Bwana inaenda kuonekana mbele yako. Nasema uhai mpya unakwenda kutokea. Nasema uzima mpya unakwenda kutokea. Nasema uponyaji wa Bwana Mungu wetu unakwenda kutokea. Nasema uzima mpya unakwenda kutokea. Nasema maadui zako lazima wapigwe. Nasema mchana wa leo adui zako lazima wapigwe. Bwana anaenda kukusimamisha wewe na unakwenda kuwa si wa kawaida. Haleluya, haleluya, haleluya. Namuona Bwana katikati yetu, yuko tayari kumwinua mwanababa mmoja hapa, yuko tayari kumwinua baba mmoja hapa. Yesu anakwenda kukushangaza katikati ya jamii yako. Waliokudharau leo wanakwenda kukuheshimu wewe, uko kazini. Haleluya, haleluya. Hapa anataka kutendea mambo makuu. Nasema hapa hapa anataka kutendea mambo makuu. Niliwaambia ndugu zangu wenyewe walijipanga kuniua. Afadhali wewe unapigwa na maadui wengine. Mimi ndugu zangu wale wale wa damu walipanga kuniua, lakini ni usalama wangu ulikuwa ni Roho Mtakatifu. Wamepanga kuniua kwanza kwa uchawi, na walipofanya walichokifanya ilishindikana, na Mungu alikuwa ananionyesha kabisa hii vita kubwa ilivyo. Ndugu zangu wakiwa kipaumbele wametangulia mbele na wakiwa wameshika vitu vya hatari kwa ajili ya kunirarua na kuniangamiza, lakini na nyuma kuna jeshi nyingine walilolikodi la maadui wengine kwa ajili yangu. Ndugu zangu wale wale ambao naishi nao, wale wale ambao nakula nao, wale wale, lakini wamepanga vita juu yangu. Namshukuru Mungu, alikuwa akiniamsha mapema na ananiambia, mwanangu, kuna vita, ondoka. Naenda kanisani hata kama ni usiku wa manane, naenda kule kumlilia Mungu wangu, namaliza ibada yangu saa 12 narudi nyumbani, naendelea na majukumu. Lakini huku najua na naonyeshwa adui yako wa kwanza ni huyu, wa pili ni huyu. Lakini hata siku moja sijawahi kuambia ninyi ni adui zangu, na sijawahi kuambia siwapendi, bado ninawapenda. Kilichoniokoa katika vita mbaya namna hii ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake. Kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Wakaona kama hiyo haitoshi, wakaanza kutumia vyakula na kujaribu kuniua. Lakini hata katika hayo Mungu alinivusha, Mungu amenivusha. Nasema Wamekutegea mitego humo njiani unamopita. Wameshakutegea kwamba ukikanyaga hapo unakwenda. Na ukifika hapo inawezekana tu ukashangaa kama taarifa kichwani kama mshale hivi. Alafu unatulia kidogo, unaendelea kumshukuru Mungu, unaendelea na safari. Na Mungu tu pale anakuwa amekusimamisha peke yako usingevuka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametuachilia Roho Mtakatifu atusaidie. Jamani haleluya.
Amen.
Jamani haleluya.
Amen.
Jamani haleluya.
Amen.
Nisikilize. Na mtumishi mmoja alimuuliza Mungu, maana Mungu alimchukua katika ulimwengu wa roho, alafu akawa anasafiri naye njiani, wakawa wanaenda wote. Alipofika mahali fulani akashangaa anayetembea ni mmoja, alafu mwingine haonekani. Wakafika mbele ya safari akakuta tena watu wawili, akamuuliza yule alikuwa naye, kwa nini pale uliniacha nitembee peke yangu? Akamjibu, mimi pale ndio nilikubeba juu, wewe usingeweza kuvuka. Na ndio maana ninapokuambia ruhusu Roho Mtakatifu atende kazi pamoja na wewe. Mruhusu Roho Mtakatifu atembee leo hapa ili akubebe kwenye yale usiyoweza. Yeye akubebe juu yako kwenye yale usiyoweza, apate kukushindia watu wa kushangaa. Vita nyingine huwezi peke yako, huwezi peke yako. Majeshi ya maadui ni mengi kuliko vile unavyodhani, ni maelfu ya maadui. Usizani watu wanakufurahia hivyo ulivyo. Ruhusu Roho Mtakatifu kutembea katikati yako. Jamani haleluya.
Amen.
Jamani haleluya.
Amen.
Jamani haleluya.
Amen.
Sasa ngoja nikuhitimishie. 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 Mama mmoja ila ameshaondoka pale kanisani, kahamishwa kikazi. Kuna jambo alikuwa anapitia, tena ilikuwa ni vita waziwazi, maana walishakata. Yule mama akapitia kwenye hali ya kifo, hali ya mauti kabisa. Yaani wanamtafuta kumwangamiza. Siku hiyo amelazwa hospitali, anasikia kuna watu wanapiga kelele, wanamzunguka, afu wanamwambia leo ndio siku yako ya mwisho. Yaani wako hospitali, anaendelea kutibiwa hospitali ya wilaya, anaumwa, yuko hoi bin tabani, macho yake yanamwangalia Mungu peke yake aliyebaki saa hiyo. Alafu anapita kelele za majeshi ya maadui, zinapita kelele zinapiga, na anawaona kwenye ulimwengu wa roho, wanamwambia leo ndo mwisho wa uhai wako. Yule mama ndo anajitia nguvu, akasema vile alikuwa anamshuhudia, vile alivyosema, anasema akajisikia nguvu mara moja tu, alafu akasema kwa mamlaka ya jina la Yesu hakuna kifo. Pale pale madaktari wakaja wakajua amechanganyikiwa, alafu akafika akakaa kwenye kiti, ni mzima, anawaambia mniondoe hapa hospitali, kwangu si mahali salama, naomba mnirudishe nyumbani. Anarudi nyumbani, Mungu anampa ahueni. Hawakuishia hapo, kila anaposafiri wanatengeneza kifo, kila anaposafiri wanatengeneza kifo. Sasa siku na hiyo anavuka kivuko pale Pangani mjini kuelekea ng'ambo, barabara kwenda Bagamoyo. Wakati anavuka kwenye kivuko pantoni, akiwa anapanda ile, wakati ameelekea tu anataka amalize kuvuka, yule mwenye kule naona akaondoa kile kivuko. Alipoondoa yule mama aliteleza na ndo anaenda kudumbukia baharini. Wakati anaenda hivi kudumbukia baharini, akasikia sauti ya Roho Mtakatifu inamwambia kamata kamba hii. Yule mama akajitia nguvu, akaikamata ile kamba, huku anakemea roho ya mauti, wanakuja kumnyanyua, anasema Yesu ni Bwana. Nataka nikuambie kuna maeneo fulani wameshikilia adui zako na wamekutegea mitego. Hata kama ni mtakatifu ni sawa, lakini vita inatukomaza kiroho. Pamoja na vita yako, anayetakiwa kukupigania ni Yesu aliye hai peke yake. Na unaachilia mchana wa leo, Roho Mtakatifu atembee katikati yako, utashangaa kwa yale aliyokutendea. Mungu ni wa maongezeko. Nasema anaenda kuzalisha.
Na mimi ninapotaka kuhitimisha, Roho Mtakatifu yuko hapa. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19, Paulo aliendea kanisa la Efeso. Alipofika pale akawakuta ni watu waliochoka, wameshindwa, wamechoka, wajui watokeje kwenye hali waliokuwa nayo. Akakuta ni wakavu wakavu kabisa. Paulo akawauliza, ndugu zangu, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakamwambia kwa ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Haya. Na je, mliwahi kujazwa Roho Mtakatifu? Wakamwambia Paulo, hata kumsikia Roho Mtakatifu hatujawahi kumsikia. Paulo akaugua moyoni mwake. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa ni watu walioshindwa, walikuwa ni watu waliochoka, walikuwa ni watu waliodharauliwa. Ni kweli ilikuwa ni kanisa la Bwana, lakini walikuwa ni watu waliochoka. Paulo anawaambia leo Mungu anaenda kuwageuza na kuwafanya kuwa watu wengine tena, na anaenda kuwafanya kuwa vigae vya kuparua na kupalia, na anaenda kuwanoa huo Roho Mtakatifu. Mitaani hapata tosha, kwa maadui zenu hapata tosha. Paulo yule yule aliyehubiri Roho Mtakatifu akasababisha Efeso yote kuogopa na Mungu mke wa Efeso kuanguka ndani ya wiki mbili baada ya wanaume 12 kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Efeso yote Mungu aliyekuwa anatawala akaanguka. Nataka niwaambie kusanyiko hili la leo, tukiruhusu Roho ashuke katikati yetu, miungu inayoisumbua Kyela, roho zilizokamata watu Kyela zinakwenda kuachia zinaa iliyoenea katika mji huu hata ikawashinda wanadamu. Nataka nikuambie, inakwenda kutembea, kila roho inayokaa hapa inakwenda kuyeyuka, roho iliyoshikilia watu
Na ukiwa umefunika macho yako kabisa, maadui zetu wametuteka nyara katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Wamechukua huduma zetu, wamezipora. Ulikuwa mwimbaji mzuri, leo hii hata nguvu ya kuimba huna. Ulikuwa mshuhudiaji mzuri, leo hata nguvu ya kushuhudia huna. Shetani ameteka nyara, maadui wamefilisi kiwango chako cha kiroho. Injili uliyokuwa unahubiri leo huwezi tena. Vile ulivyokuwa na kirimu watu leo umeshindwa. Adui ameteka nyara. Kama Samson wakati